Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya maneno kadhaa ya uzushi kuwa Simba wameshindwa kumpa pesa ya usajili na ameamua kutimka zake, licha ya taarifa rasmi za klabu kuwa amesafiri kwa matatizo ya kifamilia, lakini baadhi ya wadau wakashikilia na kutaka kuwavuruga mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa ni rasmi kuwa mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club Mkongomani Chris Mugalu tayari yupo nchini baada ya kurudi kutoka nyumbani kwao DR Congo alipokwenda kumaliza matatizo yake ya kifamilia, ila ataukosa mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ihefu FC utakaopigwa Septemba 6 uwanja wa Sokoine kutokana na kuwa hakuwa na kikosi kwa muda mrefu na hivyo hakufanya mazoezi pamoja na kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi. Mugalu ni kati ya wachezaji wapya wa kimataifa waliosajiliwa na Simba Sports Club katika kukiimarisha kikosi hicho kilicho chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck, ambapo wanatakiwa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji wengine wa kimataifa waliosajiliwa ni pamoja na Larry Bwalya, Bernard Morrison na Joash Onyango. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Mbelgiji Sven Vandenbroeck amesema kuwa mshambuliaji huyo tayari ametua nchini baada ya kumaliza ruhusa ya wiki moja aliyoiomba kwa ajili ya kumaliza matatizo yake ya kifamilia. Mugalu amerejea nchini lakini hatakuwa sehemu kikosi chetu kitakachocheza dhidi ya Ihefu Jumapili hii. Yeye yupo Dar akiisubiria timu itakaporejea. Mshambuliaji huyo aliomba ruhusa maalum ya kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya kumaliza matatizo ya kifamilia ambayo tayari ameyamaliza, alisema Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi. Kutua kwa Mugalu kunaendelea kuonesha kuwa habari zinazozuka mitandaoni ni propaganda tupu. Wakati huu kuna habari nyingine imetengenezwa kuwa Mkude na Pascal Wawa wamepigana kambini baada ya ile habari ya Kagere kuishiwa nguvu kabisa. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.